Fine.
You good?
Yeah, I'm good.
Umependeza sana.
Thank you so much.
Wala umekuja mwenyewe, Pendeza yuko wapi?
Nimekuja mwenyewe, hujaona management yangu, hujaona?
Ah, yani ubavu wako sio management.
Ah, sasa kuna sio kila sehemu lazima mje wote. Kuna sehemu zingine.
Ah, nishazoea kwenye matukio kama haya.
Ah, sio kila sehemu. Nimepewa kadi chache, kwa hiyo nimekuja hapa, nimekuja na hivyo kiofisi zaidi, yani nimekuja kama kiofficial zaidi.
Au ujauzito umekuwa sasa hivi?
Sijui,
Ujauzito umekuwa sasa.
Inawezekana.
Inawezekana.
Mambo ya kazi.
Ni ngoma ipi kati ya Bosi, Mariana na ile nyingine Lekile?
Leke, yeah.
Ni remix ipi umefanya na Rayvanny?
Pale Lekile.
Mshaifanya?
Lakini kuna ngoma nyingine ambazo tunafanya tofauti.
Na hizo zote zimetokana na lile ombi lako la Instagram.
Sasa unajua kuna namna nyingine lazima uforce iwe. Unaelewa? Hamna mambo ya kujibrand eti unasema unajibrand eti umekaa msanii umejibrand unasubiria Rayvanny ndo aje kuombe remix wewe. Mwehu nini wewe? Umeelewa? Unatakiwa wewe uforce upate. Mtu anaweza kaona kama masiala nini lakini mimi ndo natoboa hivyo ndugu yangu.
Lakini kweli amekupa kupitia lile ombi la Instagram.
Rayvanny ana noma. Rayvanny my G, unajua unaelewa ngoma letu tunaliua lini baba, tunamaliza, tushamaliza mengine, tushamaliza. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa ndugu zangu. Msijali kabisa.
Wakati unamshukuru Rayvanny kwa kukupatia nafasi ya kufanya remix na yeye, ukatupa dongo kwa Lava Lava na Zuchu ukasema waendelee kujibrandi, and then ukasema Harmonize aendelee kununa nuna kila siku ananuna.
Yeah.
Ushawahi kumwomba Harmonize kufanya naye collab akakulia
Na tumeblokiana, tunatafutana vipi?
Amekublock au?
Hamna. Lava Lava najua. Lava Lava yeye nishamfanyia kazi zake nyingi tu. Zuchu ndo usiseme. Nimeshakaa kwenye gari langu naye sana na kokola nawakumbusha kama yule ndo mimi. Kwa hiyo na mimi nikihitaji kitu msianze kuleta mambo ya management hapa, hakuna
So, lakini wewe si umekaa WCB unajua utaratibu kwamba vitu haviendi kiholela.
utaratibu wa nini wewe kifamilia wewe, yale mambo ya familia, mambo ya utaratibu wa kitu gani? Yaani mimi nitaka nilete utaratibu gani? Wala nataka milioni 100 nimpe Diamond mimi sasa hivi milioni 100. Hata mwenyewe Diamond atakuwa na roho mbaya sasa kuichukua milioni 100 yangu jamani.
Unayo kwanza?
Nina hela. Hela na sasa milioni 100 nakosaje?
Milioni 100 unayo? Account benki inasoma kama shilingi ngapi?
Ah, nikwambie ili uje unikabe.
Ah, no, no, no. Yani tunapiga hesabu tunapiga.
Ah, madada wa mjini unawajua.
Yeah. Asa wewe si una mwanamke wako?
Sitaki usumbufu. Sitaki usumbufu sasa hivi.
So milioni 100 ukiambiwa utoe kwa ajili ya ngoma, huwezi kutoa kwa sababu ni ngoma au huwezi kutoa kwa sababu una hela?
Wisdom. Tuwapostie kesho waone au tufanyeje? Au tuache? Bado muda, msijali.
Okay. Lukamba, wewe unapendaga wanawake vipotable sana eh?
Yes, of course.
Oh yeah?
Yeah.
Unaona sasa hivi Harmonize amemtambulisha mwanamke wake mpya na kama wanamsema sana hivi kwamba wewe jamaa umezidi.
Demu wa nani? Wa nani? Wa 7 eh?
Kwani wewe unajua kama yule ni mwanamke wa Seven?
Ila Harmonize ana roho mbaya. Kamchukua demu wa 7 na anakunywa na safari, unasushia na safari mdogo wetu.
Wewe umejuaje kama ni mwanamke wake?
Una huruma. Una huruma konde eh?
Wewe umejuaje kama ni mwanamke wake?
Kwani si tunaona?
Harmonize kasema hajawahi kudate na mtu yeyote wa karibu anayemjua yeye. Wewe ushawahi kukutana nao?
No, naomba niingie ndani.
Ah, sikia kwanza Lukamba, taratibu.
Yeah.
Ushakutana nao?
Sijai kutana.
Hujawahi? So unajuaje kama ni mwanamke wake?
Bana, sisi sio na macho uoni bana, na wewe mwandishi.
Mimi sina uliza.
Tunaona. Wewe unaona kabisa wale pale unawaona wapenzi wanashikana na nini, wanakunywa zao safari, wana na nini. Usaliti ni nje nje kwa kuibiana.
Wanasema vitu vingi ameadapt kwa Biggie. Anasema vitu vingi anavyovifanya Harmonize ameadapt kwa Biggie.
Sasa ngoja nikuulize ndugu yangu Seven, vumilia tu. Hela iruhusu. Unataka kumiliki mzigo mkubwa vitu gani? Vumilia tu bwana, wewe vumilia tu basi, mambo mengine atafanyeje? Ni kawaida. Mataikuni wakiona wamependa wanachukua wanafanyeje? Kwani unafikiri hao
Wewe ushawahi kuchukuliwa na tycoon?
unafikiri kwani hao mastaa wakubwa wanafikiri sisi hatujashia wanawake? Washanibia na kunibia wanawake. Naweza nikaenda.
Ah, huwezi ukaenda kama hatujamalizana Lukamba. Yaani nataka nijue experience yako, ushawahi kuchukuliwa mwanamke?
Experience nishachukuliwa wanawake. Unaelewa? Nishachukuliwa vizuri.
Yule mshikaji wako anaitwa huyu, mfungeni hapa.
Baba, tuone. Ah, tulia, utafunga. Au unataka unifunge wewe?
Sijapendeza. Ah, no, napendeza tena na muheshimu sana.
Umeanza? Ehe.
So tutarajia kupata lini ngoma yako na Rayvanny?
As soon as possible. Soon as nitatoa kwanza ngoma yangu na ngoma yangu fulani natoa, nikimaliza hapo tunaendelea na ratiba zangu. So siwezi kuvunja ratiba yangu ya ngoma nilikuwa nataka kutoa na natoa na natoa na hiyo pale. Kuna
Na mara ya mwisho hapa uliniambia una ngoma na Diamond ambayo alikuahidi mtafanya.
mwaka huu aliniambia.
Mwaka huu.
Kwa hiyo tutapambana naye bro, unajua.
Harmonize kama unahitaji ngoma naye hapa nikikupa nafasi ya kuongea naye.
Tutafanya.
Sasa unaongea naye kwamba mmeblokiana kwa hiyo hauna nafasi.
Ah no, Harmonize ni my G. Tumetoka tulipotoka tunajua wote.
WCB.
Anajua, sio kutoka tu WCB, anaelewa harakati.
Kitori.
Since ana kitu, unaelewa eh? Anaelewa. Sio kama anakusimanga ndugu yangu, hamna. Lakini anakumbuka. So umeelewa? So tofauti na nyinyi mlivyomjua leo juzi. Mimi nimemjua ambaye namjua kabisa, tunajuana. Sina mia na mia. Umeelewa? So kama tunaweza kukaa chini tukakaa tukafanya kazi tutafanya. So mimi sina adui wa kudumu mimi kwenye maisha yangu. Nitakosa nani, chakula kinaisha jamani.
Album vipi album?
Album itakuja jamani.
You good?
Yeah, I'm good.
Umependeza sana.
Thank you so much.
Wala umekuja mwenyewe, Pendeza yuko wapi?
Nimekuja mwenyewe, hujaona management yangu, hujaona?
Yani, ubavu wako sio management.
Sasa kuna sio kila sehemu lazima mje wote. Kuna sehemu zingine.
Nishazoea kwenye matukio kama haya.
Sio kila sehemu. Nimepewa kadi chache, kwa hiyo nimekuja hapa, nimekuja na hivyo kiofisi zaidi, yani nimekuja kama kiofficial zaidi.
Au ujauzito umekuwa sasa hivi?
Sijui
Ujauzito umekuwa sasa.
Inawezekana. Mambo ya kazi.
Ni ngoma ipi kati ya Bosi, Mariana na ile nyingine Lekile?
Lekile, yeah.
Ni remix ipi umefanya na Rayvanny?
Pale Lekile.
Mshaifanya?
Lakini kuna ngoma nyingine ambazo tunafanya tofauti.
Na hizo zote zimetokana na lile ombi lako la Instagram?
Sasa unajua kuna namna nyingine lazima uforce iwe. Unaelewa? Hamna mambo ya kujibrand eti unasema unajibrand eti umekaa msanii umejibrand unasubiria Rayvanny ndio aje kuombe remix wewe. Mwehu nini wewe? Umeelewa? Unatakiwa wewe uforce upate. Mtu anaweza kaona kama masiala nini lakini mimi ndo natoboa hivyo ndugu yangu.
Lakini kweli amekupa kupitia lile ombi la Instagram.
Rayvanny ana noma. Rayvanny my G, unajua unaelewa. Ngoma letu tunaliua lini baba, tunamaliza, tushamaliza mengine, tushamaliza. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa ndugu zangu. Msijali kabisa.
Wakati unamshukuru Rayvanny kwa kukupatia nafasi ya kufanya remix na yeye, ukatupa dongo kwa Lavalava na Zuchu ukasema waendelee kujibrandi, and then ukasema Harmonize aendelee kununa nuna kila siku ananuna.
Yeah.
Ushawahi kumwomba Harmonize kufanya naye collab akakulia
Na tumeblokiana, tunatafutana vipi? Amna.
Amekublock au nini?
Lava Lava najua. Lava Lava yeye nishamfanyia kazi zake nyingi tu. Zuchu ndo usiseme. Ameshakaa kwenye gari langu naye sana na kokola nawakumbusha kama yule ndo mimi. Kwa hiyo na mimi nikihitaji kitu msianze kuleta mambo ya management hapa, hakuna
Lakini wewe si umekaa WCB unajua utaratibu kwamba vitu haviendi ukiolela.
utaratibu wa nini wewe kifamilia wewe, yale mambo ya familia, mambo ya utaratibu wa kitu gani? Yaani mimi nitaka nilete utaratibu gani? Wala nataka milioni 100 nimpe Diamond mimi sasa hivi milioni 100. Hata mwenyewe Diamond atakuwa na roho mbaya sasa kuichukua milioni 100 yangu jamani.
Unayo kwanza?
Nina hela. Hela na sasa milioni 100 nakosaje?
Milioni 100 unayo? Account benki inasoma kama shilingi ngapi?
Nikwambie ili uje unikabe.
Ah, no, no, no. Yani tunapiga hesabu, tunapiga.
Madada wa mjini unawajua. Sitaki usumbufu.
Asa wewe si una mwanamke wako?
Sitaki usumbufu sasa hivi.
So milioni 100 ukiambiwa utoe kwa ajili ya ngoma, huwezi kutoa kwa sababu ni ngoma au huwezi kutoa kwa sababu una hela?
Wisdom. Tuwapostie kesho waone au tufanyeje? Au tuache? Bado muda, msijali.